Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wamegoma kufanya mazoezi leo asubuhi wakishinikiza walipwe malimbikizo ya mishahara yao pamoja na fedha za usajili. Limetokea asubuhi ya leo uwanja wa chuo cha maafisa wa jeshi la polisi Kurasini jijini Dar es Salaam wakati wachezaji walipokutana kwa ajili ya mazoezi ya asubuhi. Wachezaji wote walifika mazoezini mapema saa 2 kamili asubuhi, lakini wakawaagiza manahodha wao Ibrahim Ajibu pamoja na Juma Abduli waende kumwambia kocha wao Mwinyi Zahera, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwamba hawatafanya mazoezi kwa sababu viongozi wamewapuuza. Na hiyo ni baada ya jana wachezaji hao kumwomba Mwinyi Zahera, ambaye pia ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya DRC, awaite viongozi kwenye mazoezi ya leo asubuhi ili wajadiliane juu ya stahiki zao. Lakini kitendo cha kutokutokea kwa kiongozi hata mmoja mazoezini leo asubuhi kimewaudhi wachezaji hao na kukubaliana kuondoka bila kufanya mazoezi. Na kocha Mwinyi Zahera alionyesha msimamo wa kutotaka kujadiliana chochote na wachezaji zaidi ya kuwaamrisha waingie uwanjani kufanya mazoezi. Mwisho wachezaji wakaondoka na kocha naye na maafisa wake wa benchi la ufundi wakaondoka kinyonge. Hayo yanatokea siku 4 kabla ya mchezo muhimu kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Azam FC Jumatatu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Na habari zaidi zinasema kwamba mgomo huu ni matokeo ya usaili wa wagombea kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa klabu hiyo Mei 5 mwaka huu. Ikumbukwe viongozi wote wa Yanga walijiuzuru kupisha uchaguzi mkuu na baraza la wadhamini likaunda kamati ya usimamizi wa timu hadi uchaguzi utakapofanyika iliyohusisha viongozi waliokuwepo madarakani. Mwenyekiti wa kamati ni Lucas Mashauri, makamu wake Saidi Ntimizi na wajumbe ni Hussein Ndama, Samuel Lukumai, Hussein Nyika, Moses Katabaro na Maulid Kitenge. Lukumai na Nyika ndio walikuwa viongozi wa mwisho kujiuzuru Yanga na walikuwa wakishirikiana na Mashauri, Ntimizi na Ndama kwenye kuongoza timu hiyo. Mashauri alichukua fomu ya kuwania uwenyekiti, Lukumai umakamu, Ntimizi na Nyika ujumbe, lakini wote wakaenguliwa katika usaili kwa sababu mbalimbali. Inachukuliwa kama watu hao wameamua kujivua majukumu ya kuendesha timu baada ya kuanguliwa kwenye uchaguzi, na sasa mzigo unawaangukia wajumbe wengine, Katabaro na Kitenge, ambao hata hivyo hawajawahi kuonekana japo mazoezini tangu wateuliwe. Na kinachowaumiza zaidi wachezaji ni kuona zoezi la kuchangia klabu hiyo linaendelea vizuri, huku kocha Zahera akielekeza nguvu zake kwenye kujenga kikosi cha msimu ujao, wakati wao wana miezi mitatu hawajalipwa mishahara na wengi wanadai fedha za usajili. Wachezaji wanalalamika kwamba hakuna hata usafiri wa kwenda mazoezini na hali zao binafsi ni mbaya kwa sababu hawana mishahara wala posho katika timu. Hata hivyo, juhudi za kumpata kaimu katibu mkuu wa Yanga Omar Kaaya kuzungumzia hali hiyo hazikufanikiwa baada ya simu yake kuwa imezimwa. Na habari hii ni kwa mujibu wa blog ya Binzubeli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.